Habari mwana SnS, kama ilivyoada nimekuwa nikikuletea baadhi ya ripoti mbalimbali za kimataifa. Sasa twende kule nchini Syria, kumekuwepo kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka, na hii tunafahamu siku kadhaa zilizopita kikundi cha HTS ambayo inakuwa ni Hayat Tahrir al-Sham kinachoongozwa na Abu Muhammad Gulan. Kikundi hiki kiliweza kuanzisha mashambulizi siku kadhaa zilizopita, na kusema ukweli wamekuwa na kasi kubwa sana kuweza kuchukua maeneo. Tayari walikuwa wamechukua ule mji wa pili kwa ukubwa wa Aleppo, na baada ya kuwa wamechukua mji wa pili kwa ukubwa wa Aleppo, sasa hivi bila shaka utakuwa ushasikia wameweza kuchukua mji mwingine ambao ni mji wa Hama. Mji wa Hama unakuwa ni mji wa nne kwa ukubwa nchini Syria, na tayari serikali kupitia Wizara ya Ulinzi wameshathibitisha hivyo na kusema kwamba wamerudi nyuma. Sasa unaweza ukakaa ukaangalia na kuona ni kiasi gani waasi hawa wamekuwa na kasi kubwa ya kuchukua maeneo, na mpaka inaweza kufikirisha na kusema pengine rais wa Syria Bashar al-Assad anaweza akashindwa kuzuia, japokuwa tayari nchi ya Iran imeshatangaza kwamba itapeleka majeshi. Hezbollah wamesha confirm kwamba na wao watapeleka majeshi, lakini Warusi, Rais Putin alishaongea siku kadhaa zilizopita na Rais Masoud Pezeshkian wa Iran, na kuwa wakawa wamepigana simu na kuambiana kwamba wao watashirikiana katika mikakati yao, watashirikiana katika kujaribu wanaweza kumsapoti Rais Bashar al-Assad. Inafahamika kwamba Urusi na Iran wamekuwa wanaisapoti serikali ya Rais Bashar al-Assad, na hata mji huu wa Aleppo ulivyokombolewa mwaka 2015 ilikuwa ni kwa msaada mkubwa sana wa nchi ya Urusi. Lakini sasa hali ya sasa hivi imeonekana ni kidogo hali imekuwa mbaya, kwa sababu namna waasi hao walivyokuja, wamekuja na nguvu sana, na sio tu kuja na nguvu sana, bali walikuja kwa kushtukiza sana. Lakini pia kinachoonekana ni kama na hii ndio ikanifanya nitolee habari hii maelezo. Kinachoonekana ni kwamba kuna baadhi ya mataifa tayari Marekani walishambulia kule mashariki mwa Syria, na Marekani ambako kule kunakaliwa na Kurdi. Marekani yupo kule ambako yeye ndio amekopwa na wasapoti hawa wa Kurdi, na kule ana kambi zake. Sasa kuna hii kambi yake inayojulikana kama Euphrates, ambayo kambi hii ya Euphrates ni kambi ambayo imepewa jina la ule mto ambao ni unajulikana kwa mto Euphrates. Sasa walichokifanya kwamba Marekani wenyewe kambi hii wanavodai wao Marekani walishambuliwa, na baada ya kuwa wameshambuliwa ikabidi washambulie, lakini serikali ya Syria ikawa imelalamika na kusema kwamba kilichotokea ni kwamba Marekani imewapa nguvu wale waasi ambao wapo upande huo. Kumbuka wale wanakuwa ni upande ambao ni wa mbali kidogo na hawa wa HTS walipo wenyewe, wanakopo tuseme kama ni mkoa mwingine ambao ni mbali kabisa, ndio wanapatikana Wakurdi ambao wengi sana ndio wanakuwa hapo hapo, na eneo hilo ndio eneo ambalo linakuwa lina utajiri wa mafuta. Pana mafuta mengi sana hapo ambako Wakurdi hao wanakaa, na ndio Marekani kambi zake zilipo. Sasa Marekani anasema kwamba kuna rocket ambazo zilikuwa zimetupwa karibia na kambi yao, kwa hiyo wakalazimika kujibu kushambulia sehemu zilipotokea roketi hizo kama zoezi la kujilinda. Lakini muda huo tunapoongea, ya masaa kadhaa ya ambayo yakiwa yamepita, inavyosemekana Damascus, Israel waliweza kushambulia hapo mjini Damascus. Je, walikishambulia nini? Ripoti hizo bado zilikuwa hazijatolewa, lakini unaweza ukaona tu Rais Bashar Assad jinsi ambavyo ana pande nyingi za kupigana. Kuna huu upande wa HTS, lakini huku pia Wakurdi nao ni ndo kama hivyo, ambao ndio wanasapotiwa huko kwa Marekani. Inavyosemekana wao nao wameanza hayo mashambulizi, lakini bado unakuta kama hayo mashambulizi ya anga ambayo inasemekana nchi ya Israel waliweza kuyafanya. Lakini pia ukiangalia nchi ya Uturuki pia position yake, kwa muda mrefu Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amekuwa akisema kwamba inabidi wananchi wa Syria wasikilizwe, akiwa anamaanisha serikali ya Bashar Assad iweze kutoka madarakani, na pengine inavyosemekana hata waasi hawa wamekuwa na nguvu kubwa sana wakipewa ama wakisapotiwa na nchi ya Uturuki, kwa sababu watu waasi hawa wameonekana na vifaa vizuri na kuweza kupata mafanikio haya waliweza kuyapata kwa muda huu mfupi ni jambo ambalo kusema kweli linakuwa linafikirisha. Lakini hali halisi ya mapigano katika nchi ya Syria hali ni mbaya. Tayari mapigano yamekuwa yanaendelea kwa kasi, waasi wamekuwa wanachukua maeneo mengi sana, lakini ndio hivyo, Marekani wao shambulizi hili la anga wao wamedai ni la kujilinda. Kwa hiyo ni swala la kukaa.
Na kusubiria tuone, je, nchi hii ya Syria ama majeshi yake yanaweza kujipanga na kuweza kurudisha maeneo hayo, kwa sababu sasa hivi kutokana na mashambulizi haya ya waasi, wao ndio kama wamekuwa wanajilinda wakilinda maeneo zaidi yasiweze kuchukuliwa. Lakini pia Urusi kupitia msemaji wao wameweza kugusia na kusema serikali ya Ukraine inavyosemekana imekuwa ikisapoti kwa namna moja ama nyingine kwa drone na baadhi ya mbinu na kupeleka wataalam, imekuwa inasapoti hawa waasi inavyosemekana hivyo wamesema wao, na wanasema sio tu hapo, hata Afrika nchi ya Ukraine iliweza kuingia kusapoti wale ambao wanapingana na serikali ya Urusi. Inakumbukwa pia hiyo ni ile incident ya Mali kule mambo yalivyotokea Mali, lakini pengine kwa sasa hivi Ukraine hawato kiri kama walivyofanya vile, kwa sababu walivyokiri kule Mali iliweza kuwaletea shida sana kidiplomasia.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.